Ambayo nitaenda kukueleza leo. Naamini maneno haya yanaweza kukutia moyo ama kukupa faraja ya kweli, mradi moyo wako umependa kupata amani. Jambo la kwanza nataka kukuambia ni kwamba jali thamani. Kwanza tambua kwamba wewe ni mtu wa thamani, hivyo hautakiwi kufanya kitu ambacho si cha thamani. Naam, naeleweka? Ndiyo, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani, basi kubali na jenga mazoea ya kufanya jambo lolote katika uthamani ulionao. Hata kwenye kazi yako, fanya kitu cha thamani ili wale unaowahudumia wajue kabisa huduma unayoitoa inaendana, inafanana na wewe. Usifanye jambo tu ili mradi. Hapana, si jambo zuri. Ndiyo, fanya kitu kwa thamani kama ya kwako. Hata kama mko wengi kwenye jambo hilo ambalo ulifanya, unapika chakula, unaendesha bodaboda, unafanya nini, lakini mtu ajue kwamba ipo thamani kwenye lile jambo unalolifanya tofauti na wengine. Mfano, ninaamini wengi tunatumia usafiri wa bodaboda ama bajaji, lakini sana sana pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda. Inafika hatua mtu anampigia simu mtoa huduma au mwendesha pikipiki, uko wapi ndugu yangu? Anasema sipo kwa sasa, sipo. Anauliza utachukua muda gani ili uje unibebe? Mnaanza kufanya mazungumzo pale, lakini wakati waendesha pikipiki wengine wapo, lakini kinachotafsirika ni nini? Kwa sababu yule anayetoa huduma ile ya pikipiki ni tofauti na wenzake. Wote wanaendesha pikipiki, lakini yule anatoa huduma kwa thamani. Ndio maana unaendelea kumhitaji kwamba nakusubiri bwana, mimi siwezi kupanda pikipiki nyingine bila wewe uje. Si kwa sababu yake tu, hapana, kwa sababu ya huduma yake ina thamani. Hivyo naomba nikuambie kwamba penda thamani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nataka nizungumze na wewe ni suala la kunung'unika. Watu wengi wananung'unika sana, hasa wanapopata shida fulani au wanapokosa kitu fulani. Nikwambie ndugu yangu, Mungu anayo makusudi na wewe. Unaweza ukakosa kikombe cha maji, lakini Mungu akakuletea kisima. Jikubali. Jitahidi sana kujikubali, kwa sababu ukijikubali, moyo wako utakuwa si wa manung'uniko, moyo wako utakuwa si wa kusononeka sononeka, moyo wako utakuwa sio wa kulaumu laumu watu. Kumbuka, si kila jambo linalo ambalo unalikosa lilikuwa jema kwako. Mengine yangekuja kukuletea shida, lakini Mungu ameepushia mbali. Ndiyo, usinung'unike unapokosa kitu. Kubali kwamba hicho kitu hakikuwa cha kwako kwa wakati huo. Kuna wakati utapata. Hebu jiangalia, kuna wakati unapata pesa au unung'unike, Ndiyo. Lakini kuna wakati unakosa, na tambua kabisa kwamba kuna mtu pia, wakati wewe ulikuwa na pesa au ulikuwa na kitu fulani, mwenzako hakuwa nacho. Na wakati huo wakati wewe hauna, sababu yule mwenzako ambaye alikuwa hana naye ndo amepata sasa. Hivyo usinung'unike. Kubali kwamba kila jambo lina wakati wake. Lakini kumbuka hata maandiko yamesema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi za kuishi hapa duniani. Lakini hawakuishia hapo. Imesema nazo zimejaa taabu. Siku si nyingi, lakini nazo zimejaa taabu. Hivyo kubali kwamba hapa duniani tunaishi, lakini pia taabu zipo. Hivyo si kwamba utapata wakati wote na si kwamba utakosa wakati wote. Nachotaka kukuambia ndugu yangu, ukinyimwa kikombe cha maji, Mungu atakuletea kisima cha maji. Inuka na uangaze.